Subscribe Mwananchi Digital.
DadaNaKitaa ni kipindi ambacho kinalenga kumburudisha na kumwelimisha mtazamaji wa Mwananchi Digital. Lakini kabla ya yote, kumbuka kuwa nyumbani ni nyumbani. Nini maana ya msemo huu? Ungana nami katika simulizi hii ya mama aliyeshindwa kuishi Afrika ya Kusini baada ya machafuko kutokea na kurudi nchini Tanzania. Mimi ni Elizabeth Joakim, lakini safari yetu ilianza moja kwa moja hadi Mpigi Majoe ambako ndiko mama huyu anakoishi kwa sasa. Lakini hebu tusikilize historia yake kwa ufupi.
Mimi nilikuwa mtumishi wa serikali. Bahati mbaya au bahati nzuri, nilikuwa nje, nienda nje kusoma. Nienda kusoma South Africa.
South Africa ulikaa kwa muda gani?
South Africa nimekaa kwa muda miaka 8.
Miaka 8. Kwa hiyo kusoma ni ulisoma kwa miaka 8?
Kusoma nimesoma kwa miaka 4. Baada ya miaka 4 nikarudi ili nije kuripoti katika kituo changu cha kazi, nikakutana na barua.
Kwa hiyo baada ya kukutana na barua ndo ukaona urudi tena South Africa.
Karudi tena South Africa, maana kule nilikuwa pia na mume. Yeye naye ni Mtanzania ila ni raia wa kule.
Historia ya mume wako ilikuwaje? Nimekutana huku Tanzania au mlikutana kule South Africa?
Historia ya mume wangu ni Mtanzania, sema yeye aliwahi kwenda kule miaka mingi kabla ya uhuru.
Kwa hiyo mmekutana huku au kule?
Tulishakutana huku miaka ya nyuma sana. Baadaye baada ya mimi kuhitaji kwenda kusoma, ndio yeye akawa amenifanyia mipango ya kwenda kusoma kule.
Kwa sasa hivi yeye yuko wapi?
Yeye yuko kule South Africa.
Kwa hiyo ameona baki South Africa wewe urudi huku Tanzania.
Ilikuwa yuko arudi, sema kwa kutokana na hii janga la corona ndo amestaki kule.
Kwa hiyo janga likiisha atarudi.
Atarudi.
Sasa nataka unielezee maisha ya South yalikuwaje?
Maisha ya ugenini, unajua ugenini ni ugenini tu. Ndio maana kuna ile kitu kinakwambia mtu kwao. Na nimeishi pale kwa kutizama utofauti wa nyumbani na maisha ya ugenini. Maana maisha ya ugenini yana changamoto nyingi sana. Kwanza, kitu cha kwanza, huwezi kuishi bila vibali. Umeona? Kama una kibali ni kitu kimoja kigumu sana.
Ni kitu gani hasa kigumu ambacho kije kutokea ukiwa South ukatamani kurudi Tanzania?
Na xenophobia mbili ambazo zimenikuta nilikuwa kwenye biashara zangu, kwa mfano kama posta kule. Tulikuwa tumepata sehemu za kufanya biashara, tunauza vitu vya Kiafrika culture, na upande mwingine nikaa na sehemu ya hoteli nauza chakula cha Kiafrika. Basi xenophobia ya mwisho ya mwaka jana walikuja pale wenyewe raia, si unajua wakiamua tu wenyewe hawapendi wageni, hawataki wageni, wakaja pale wakapiga moto. Basi sasa hatuna jinsi tena. Ile tukuta nchi nzima ambao xenophobia nyingi huwa zinatokea, lakini Cape Town haifiki sana, ikawa mbaya kiasi ile kama ilivyotukuta safari hii. Ndio maana nikaamua tu nirudi nyumbani.
Kwa siku ambayo uliamua kumwambia mume wako labda narudi nyumbani, yeye alikuambia nini?
Kutokana najua yeye mume wangu ni mfanyakazi, lakini sasa mimi kuona kwamba nimekaa tu nyumbani, ndio maana nikatafuta biashara. Kwenda kwenye sehemu zile za biashara ndio mimi aliponikuta hayo. Lakini mimi nikamwambia bwana, kutokana na hii hali mimi kwa maisha ya watu kama hawa siwezi kuishi. Na hapa hapana tena future naona, yani siwezi kuendelea. Moja kwanza na mtoto, sitomjenga mtoto kwenye maadili kama ya kwetu ya Kiafrika. Culture ya hapa na kwetu tofauti.
Baada ya machafuko hayo kutokea, nini ambacho mama huyu alijifunza?
Yaani pale nikisema nimejifunza, manake nchi kama ile hakuna kujifunza. Unajua nchi kama ile wale raia tu wenyewe peke yake typical, yani wana ile, hata kama hii xenophobia imetokea bado zitatokea ajili bado wana zile roho, hawapo kama sisi. Yaani wale miaka 100 ishi nao, wewe ni mgeni mgeni tu. Kwa hiyo yani nilichojifunza kwamba kuna utofauti, yani nimejiona sisi wa Tanzania ni watu wazuri sana. Sisi mgeni tunamheshimu. Yaani unaweza kumheshimu kuliko hata mama yako mzazi, lakini wale wenzetu hawana hizo. Ndio maana nikaona kwamba haina haja hapa, hakuna kitu nitakachojifunza.
Zaidi najifunza kuwa na roho mbaya.
Lakini Mtanzania ambaye hakuwepo katika tukio hilo anataka kujua lile tukio lilikuwaje siku ile ambapo tukio hilo linatokea. Mama huyu anaelezea.
Ile siku ya ile tukio nilikuwa niko nyumbani nimelala. Sasa wale ma security pale sehemu ambapo tunafanyia biashara ndo katupigia simu. Jamani njooni huku, wamevunja hapa, wamevamia, wamerusha mabomu. Nilimuuliza yani mara mbili mbili yule kaka, maana siku hiyo mume wangu hakuwepo, alikuwa ameenda province nyingine, yeye ni huko mambo ya maintenance. Nikampigia simu nikamwambia tumepigiwa simu kule Long Street kuna matatizo kwenye zile frame zetu. Kweli tukaenda pale, kwenda pale, yani kwa kweli nilishiwa nguvu yani. Nilimuuliza tu ile security, wamechoma wale wenyewe wazao, maana yake tunaita wazao, au akasema yeye ndo hao wamefanya. Na kweli baada ya muda mfupi wamekuja na mafimbo wanapiga wageni, ondokeni ondokeni. Bahati na mapolisi pale wakawa walikuwepo bado wamesogea sogea vipi. Basi yani nilishiwa nguvu kwa kweli. Kilichofuata tu nikamwambia mume wangu naomba mimi nafungasha tu vitu narudi nyumbani.
Hakubahatika lakini hawakukupiga.
Yani pale bahati kwa ajili polisi, yani baada ya wale security walikuwepo na polisi wakawa wako pembeni kabisa wao, kwamba si walijua kwamba watu wanaenda pale wanaorozesha, mimi nilikuwa na mlango huu hapa huu hapa. Lakini kuna watu waliojeruhiwa, waliopigwa na isitoshe ni kidogo wakishajua wanajua mlango ule wa Mtanzania, lakini kwa ajili mmemix sana hivi Nigeria kuna Mkongo hapo, umeona wao sasa pale hawachagui. Na uzuri kwamba ilikuwa ni jioni usiku, kwamba tumeshafunga watu wote tumeondoka. Kuna wengine ambao wako wanafanya biashara za usiku, wao ndo walioathirika zaidi pale. Lakini sasa kukuta tu milango imeshaungua, vitu wamebeba ndani. Yaani kuelezeka inakuwa unajua ni ngumu. Hata mtoto wangu mwenyewe aliona, yani mpaka sasa hivi muda mwingine imemuaffect kwamba anaweza kusema mama, hapa ni kweli, hapa hakuna matatizo kama kule shuleni, walimu hawaji kupigwa mabunduki. Yaani hata unalala ndani huna amani. Yaani kwa kweli yale matukio siwezi hata kuelezea. Maana yake mimi mwenyewe ilikuwa ni first time kuona vile. Nilikuwa nakaa kwenye province nyingine, lakini nikawa nasikia vituko kwenye province nyingine. Hasa nilipokuja kuona live. Mengi nimeyaona ambayo ni madogo madogo kama hivi, unakuwa hauko free kwenye kutembea. Umeona hata ukitaka kwenda kidogo hatua mbili. Yaani we kiongozi wako ni mtoto. Hata kama hivi mimi unavyoniona na umri wangu, lakini at least nikiwa na mtoto kidogo inakupa, yani wanaogopa hata kukukaba au kukuvamia, na wanajua kabisa ni mgeni. Na mimi naweza nikatembea hivi labda na mtoto wangu, yeye ni mweupe mimi ni mweusi, kidogo ikawa inanisaidia, wanajua huyu ni colored, alafu mimi wanajua ni black. Umeona? Kwa hiyo pale yani wanaweza wakaja tu wananiletea dharau kwamba we mtu mweusi utambebaje huyo mtoto mweupe? Umeona? Unaenda hospitali, dokta mwenyewe ni mweupe, anakushangaa we mtu mweusi una mtoto mweupe kama hivyo. Hata ukimwambia mtoto wangu, ili kuna kipindi dokta alishaniambia kwamba hebu mnyonyeshe, dokta mweusi huyo mwanamke mwenzangu akaniambia huyu mtoto wako? Nikamwambia yeye mtoto wangu. Akasema haiwezekani, kwa nini una mtoto kama huyu? Akasema hebu toa ziwa mnyonyeshe. Kweli nikamnyonyesha. Alienda akawaita manesi wengine. Kweli yani kwa siku hiyo mimi nilikwenda peke yangu kliniki. Ikabidi nimpigie mume wangu simu nikamwambia sielewi. Yani wameniambia kitu kimoja sijakipenda. Yaani wanashangaana kwamba huyu mtu mweusi atakuwaje na mtoto mweupe. Unajua mimi mume wangu ni Mwarabu. Kwa hiyo nilivyomzaa huyu akaa kama yani kama ile colored kabisa. Kwa hiyo ni wao wanaona ni kitu cha ajabu sana yani. Yaani huwezi kuwa na mtu kama huyu. Basi wanakuja wanakushangaa, wanaongea maneno ya shiti pale. Yaani unakuta hata ile kuhudumiwa mpaka labda aje white people. Ndio kidogo anakuja pale atakwambia huyu wa foreigner, ya okay. Kashaona picha kwamba pale yule mtu mweupe, mtu mweusi ashamchukia mtu mweusi mwenzie kwa ajili kamjua si yani si mimi ni mgeni. Yaani straight kashanijua mimi ni mgeni. Kwa hiyo kama kishakujua wewe ni mgeni, hata huduma yani inakuwa yani upendo ule unafifia.
Baada ya shughuli za hapa na pale, mama anaelezea ugumu aliokutana nao Afrika ya Kusini.
Nataka kumuuliza labda mtu mweusi mwenzangu, najua wewe ni kama ni mimi, labda nitamuuliza sore sisi mfuma kubuza ma Shoprite, labda naomba nikuulize Shoprite hapa iko wapi? Wewe utanijibu kwa Kiingereza, sorry sisi I'm not teta, yani kwamba siongei hiyo lugha. Ewe amba wena, yani kwamba yani kakuonyesha bonge la dharau kwamba mtu gani mweusi huwezi kuongea lugha ya kwangu. Yani pale mwenyewe unaweza ukabaki yani umeishiwa nguvu, yani tofauti na sisi kwamba samahani dada, naomba nikuulize eti kituo cha Mbezi kiko wapi? Oh, pale unapanda basi unaenda. Umeona, lakini wao hawana hiyo.
Baada ya simulizi nzuri ya mama huyu, kikubwa hasa alichokishauri ni kwamba amewashauri vijana kutokimbilia nchi za watu kwa kuwa maisha ya kule hayana amani kama ilivyo nchini Tanzania. Mwisho wa simulizi hii ndio mwanzo wa vipindi vingine vizuri vinavyopatikana katika chaneli ya Mwananchi Digital. Na hii ni Dada na Kitaa. Mimi ni Elizabeth Joakim.
Subscribe Mwananchi Digital.